Shangazi, habari yako?
Tuharibia.
Ndiyo.
Tunamtaka.
Ulimweka wapi huyu binti?
Tunamtaka. Tunamtaka huyu. Tunamtaka.
Ulimweka wapi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ulimweka wapi?
Kwenye jeneza.
Umemweka kwenye jeneza. Nimeamua nimuite mwenyewe aliyemroga, sio wale mapepo aliyoyatuma, aliyemroga mwenyewe. Haya. Kwa nini umemweka kwenye jeneza? Kwa sababu gani?
Alikuwa ameolewa na mwanaume mwenye mali. Ameolewa na mwanaume mwenye mali.
Alikuwa ameolewa na mwanaume mwenye mali.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukachukia.
Hatukupenda.
Hamkupenda.
Ndio.
Umesikia? Alipopata mwanaume mwenye hela mkamroga.
Ndio.
Mlimrogarogaje?
Nilikuwa namlea mimi.
Eh?
Nilikuwa namlea mimi.
Ulikuwa unamlea wewe?
Ndio.
Sasa kama ulikuwa unamlea, kwa nini apate mwanaume mwenye mali alafu mloge?
Nilikuwa sitaki aolewe na huyo mwanaume.
Eh?
Nilikuwa sitaki aolewe na huyo mwanaume.
Kwa nini?
Nilikuwa simtaki tu.
Kwa nini asiolewe na yule mwanaume? Yule mwanaume alikuwa na ubaya gani?
Nilikuwa mimi simtaki.
Umtaki kwa sababu ana mali?
Ndio.
Ulitaka aolewe na mwanaume gani?
Angefanikiwa huyu binti.
Kwa hiyo kutaka afanikiwe.
Ndio.
Kwa hiyo namuona sasa shangazi. Ehe. Kwa hiyo wewe umemlea. Eh? Ongea kwa sauti, mbona unaongea kwa unyonge? Eh?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo haukutaka aolewe na mwanaume mwenye hela.
Ndio
Eh?
Ndio.
Ukamfanyia nini sasa baada ya hapo?
Tulituma majini.
Eh?
Tulituma majini.
Mlituma majini wangapi?
Watano.
Uliwapa sadaka gani?
Sijatoa sadaka, nienda kwa mganga tu.
Ehe.
Mganga ni ndugu yangu.
Kwa hiyo hakutoa sadaka.
Ndio.
Kwa sababu amekwenda kwa mganga ambaye ni ndugu yake, kwa hiyo hakuhitaji kutoa gharama. Ina maana mganga alimbeba. Ehe, huyo mganga akafanyaje?
Ndio tukamtumia majini.
Mkayambia yafanye nini?
Yamuue.
Kingine?
Asizae tena.
Sizae tena.
Ndio.
Okay. Sasa hivi atazaa sasa.
Hapana.
Sasa hivi namtoa kwenye jeneza na hautaamini. Ujambo binti? Unaitwa nani?
Alisia.
Alisia wapi hapa? Angalia huko. Unaona watu hao? Eh? Kanisani. Ulikuwa wapi Alisia?
Nilikuwa tu sehemu ya watu wengi wengi.
Eh?
Nilikuwa sehemu ya watu wengi.
Kwa kulikuwa na watu wengi wengi.
Ndio.
Kuna nini? Kwenye nini?
Nilikuwa shangazi yangu.
Ehe.
Na babu yangu.
Ehe.
Na mama mkwe.
Na?
Na mama mkwe.
Walikuwepo pale.
Ndio.
Anasema nilikuwa nimekuwa kwenye jeneza.
Ndio, nilishawahi kuota niko kwenye jeneza.
Hilo eneo lilikuwa linafananaje?
Kuna mali nyingi.
Hapo walipokuwa wamekuweka.
Kuna majumba.
Walipokuwa wamekuweka hapo.
Ndio.
Ehe. Kwa nini walikuwa wamekuweka kwenye hilo eneo lenye mali?
Sijui.
Haujui.
Ndio, kwanza nilishawahi kuota mtoto wangu anaishi huko.
Mtoto wako yupi?
Mtoto wangu ndo mzaa mimi.
Uliye naye sasa hivi?
Ndio. Yes.
Sasa hivi unajisikiaje?
Jisikia vizuri.
Jisikia mwepesi?
Ndio.
Nani aliyekuelekeza hapa?
Kwanza mimi kwetu ni hapa hapa Nyamanoro.
Kwenu ni Nyamanoro hapa?
Ndio.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unapafahamu?
Napitaga tunaona ni kanisa.
Kwa nini huwa haujagi?
Mimi nasali Roma.
Oh, mbona leo umekuja?
Usiku sikulala leo.
Baadaye ukafanyaje? Ukasemaje?
Nikawa nasali. Nimesali hadi nimekesha, nimelala asubuhi.
Okay.
Ndio.
Mume wako mliachana?
Ndio, tulikuwa naye lakini hata hamna sababu. Yeye aliamka tu hata asubuhi, sijajifikiria nini, akaniambia chukua kilicho chako uondoke kwenu. Na mimi nikaja nyumbani.
Umesikia hiyo story? Yaani mwanamke tu anaamka anakuambia chukua vitu vyako nenda kwenu. Uchawi. Ulikuwa wapi? Eh? Wapi?